Vinavyoonekana na visivyoonekana Bwana. Tazama Baba, tuko mbele zako na tunaomba tena Mungu uliye juu mbinguni. Bwana uweze kutuwezesha ndani ya ibada hii Mungu. Uweze kututangulia katika kila jambo. Na Roho yako Mtakatifu aweze kutawala madhabahuni, akatawale mipango yote ya ibada, aweze kutawala hata na nje. Hivyo Mungu, tunachoomba ni utukufu wako Mungu ende kudhihirika na kuonekana kwetu, ewe Mungu uliye juu mbinguni. Hivyo tunakaribisha Roho Mtakatifu uanze nasi, kuliliza nasi na umalize nasi asubuhi hii. Kwa Kristo Yesu tumeomba na kuamini.
Amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Tutafungua wimbo wa kuanza ibada ni ukurasa wa kwanza. Ukurasa wa kwanza, wimbo wa kwanza ibada. Baba, Mwana, Roho.
Mtakatifu nawe umapenzi upeke yako mwenzio una Baba, Mwana, Roho, Mungu mwenye enzi, ulivyoviumba vyote vya kusifu. Baba, Mwana, Roho, Mungu wa mapenzi, ewe Utatu tunakusifu.
Mkabidhi mchungaji Sawa. Baada ya wimbo asome tumsikize basi.
Wewe ni Mungu wetu, ni Mungu unayeweza sote. Wewe ni Mungu wetu, ni Mungu unayeweza, unaweza. Wewe ni Mungu wetu, ni Mungu unayeweza, unaweza, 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 unaweza Bwana, unaweza, unaweza Bwana, unaweza, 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 unaweza Bwana, unaweza, unaweza Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Kabla tujaanza ibada, kuna vitu kadha wa kadha tunataka tuviweke wakfu kwanza kwa sababu ya kazi ya Mungu. Vitabu vyetu vya sala ukurasa wa 310, kipengele cha 10, tutaanza kuweka wakfu meza hii ya kuongoza ibada, ukurasa wa 310.
Kutakasa meza ya kuongozea ibada. Timotheo 2:1-2. Kwanza kabisa nawasihi muombe dua, msali na kumshukuru Mungu kwa ajili ya watu wote, kwa ajili ya wafalme na wote wenye mamlaka, ili tupate kusihi Maisha yenye utulivu na amani pamoja na uchaji wa Mungu na mwenendo mwema.
E Bwana, sikia maombi yetu sote.
Kilio chetu kikufikie.
Tunaombea wale wote watakaoongoza ibada katika kanisa hili, waongoze watu wako katika maombi, zaburi na shukrani, ili kukutukuza katika kiti chako cha enzi, mahali ambapo mtetezi wetu Yesu Kristo bila kikomo atatuombea. Tunaweka wakfu meza hii ya kuongozea ibada kwa jina la Baba, la Mwana na la Roho Mtakatifu.
Amen.
Twende ukurasa wa 314, kutakasa vyombo vya ushirika.
Somo Timotheo wa pili 2:20 hadi 21. Katika nyumba kubwa kuna mabakuli na vyombo vya kila namna. Vingine ni vya fedha na dhahabu, vingine ni vya mbao na udongo, vingine vya matumizi ya heshima na vingine kwa ajili ya matumizi ya kawaida. Basi kama mtu atajitakasa kwa kujitenga mbali na mambo hayo yote maovu, atakuwa chombo cha matumizi ya pekee, kwa sababu amewekwa wakfu, anamfaa Bwana wake na yupo tayari kwa kila kazi njema.
Kwa sahani hii na kikombe hiki sote
Tunatangaza mauti ya Kristo hadi atakapokuja kwa
E Bwana Mungu wetu, ujalie kwamba wao watakaokuja kushiriki meza ya Bwana watakuwa wamejiweka wakfu kwako katika utakatifu, na hivyo kupokea baraka zinazotokana na mateso ya Kristo. Twaweka wakfu vyombo hivi kwa kazi ya meza ya Bwana katika jina la Baba, la Mwana na la Roho Mtakatifu.
Amen.
Twende ukurasa wa 322 sote tena, kutakasa vyombo vya muziki. Hivi microphones kama hazina sala maalum, lakini tumeviweka katika sehemu ya ala za muziki. Kipengele cha 19, page 321.
Msifuni Mungu kwa tarumbeta na tari. Msifuni Mungu kwa kinubi na zeze. Msifuni Mungu kwa kinubi na filimbi. Msifuni Mungu kwa sauti ya matoazi na kayamba.
Tumsifu Mungu katika hekalu lake.
Tusifu nguvu zake katika mbingu.
E Bwana, mbele ya kiti chako cha enzi tarumbeta zinatoa sauti, na watakatifu na malaika wanaimba nyimbo za Musa na za Mwana Kondoo. Pokea Bwana wa mbinguni microphones hizi kwa ajili ya ibada katika kanisa hili, ili kwa sauti ya muziki na ala hizi tunatangaza sifa zako hata nje ya mipaka ya nchi yetu. Tunaviweka wakfu sasa katika jina la Baba, la Mwana na la Roho Mtakatifu.
Amen.
20, kama vile Mwokozi wetu alivyotufundisha. Twende 20, twende 20 kabisa, twende kwa litania. Nikisema mnajibu. Page 323 kwa litania. Tumshukuru Mungu, tumwabudie katika uzuri wake na utakatifu wake. Mungu wa milele, mbingu hazitoshi. Sembuse hekalu lililojengwa kwa mikono ya mwanadamu. Kwa rehema zako pokea shukrani zetu kwa ajili ya mahali hapa, na kubali kazi ya mikono yako tuliyoifanya kwa kukuheshimu wewe kwa ajili ya utukufu wako. Majengo haya yanayoonekana ni ishara ya tu ya kanisa lako ambalo halina mpaka. Sote
Pokea shukrani zetu, ee Bwana.
uwepo wako Umo wakati wowote, wakati wawili au watatu wanapokutana katika jengo lako.
Tunakushukuru e Bwana.
Kwa kutufanya sisi kuwa nao walezi kwa jina la neema na kwa uisa siku zote, kwa kutupatia mkate wa uzima.
Tunakushukuru e Bwana.
Kwa kufahamu mapenzi yako na neema na kuyatenda mapenzi hayo.
Tunakushukuru e Bwana.
Kwa kutimiza matarajio yetu na kutujibu maombi jinsi utakavyo wewe kwa manufaa yetu.
Tunakushukuru e Bwana.
Kwa msamaha wa dhambi tunaopatia kwa kurejesha ushirikiano na watu wako waaminifu.
Tunakushukuru e Bwana.
Kwa kubariki nadhiri zetu na ukamilifu wa wema wako katika miaka yetu.
Tunakushukuru e Bwana.
Imani ya wale waliofariki dunia katika Kristo na kuitwa kwetu na kutiwa kwetu moyo na uvumilivu wao.
Tunakushukuru e Bwana.
Ufalme ni wako e Bwana.
Na umetukuka kama mkuu juu ya wote. Amen.
Amen. Bwana Yesu, tena tunakushukuru Bwana kwa sababu Mungu ya vitabu hivi vya nyimbo na sala ambavyo vimetolewa Mungu kwa sababu Mungu ya utumishi wako Mungu mahali hapa Bwana. Hivyo Mungu uliye juu mbinguni, vitabu hivi Baba tunavitakasa katika jina la Yesu ili viweze kutumika mahali hapa na viweze kutumika kwa njia ambayo Mungu itakayo na itakayo kupendeza wewe, na kwa njia ambayo Mungu wa mbinguni umeikubali wewe. Wacha Mungu ndani ya asubuhi ya leo tukushukuru sote kama kanisa. Bwana, pokea sifa, pokea na utukufu. Hata kwa yule ambaye amehusika kuvitoa na kwa yule aliyehusika kutoa vyombo vyote ambavyo Mungu tumeviombea, Mungu wa mbinguni tunaomba baraka. Hivyo Mungu uliye hai, tunaomba vitabu hivi Mungu kuanzia sasa viweze kuwa ni vya kwako, viweze kuwa ni vya kazi yako, na viweze kuwa ni vya kanisa lako, na viweze kutumika hapa katika jina la Baba, la Mwana na la Roho Mtakatifu.
Amen.
Amen. Naomba tupee zaburi ya siku. Sasa tutaweza kutumia, tumepeka wakfu rasmi na nadhani kila kitu kiko sawa. Jamani, sipige hata vigelegele. Unajua Mungu aliyetenda ni makubwa haya. Hata mkiimba chorus tukamchezea Mungu kwa yale ambayo Mungu ametenda. Pateni chorus ya kushangilia.
Ametutendea.
Ametutendea huyo Emanueli, ametutendea huyo, ametutakasa, ametutakasa Emanueli, ametutakasa, ametubariki, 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 ametubariki huyo Emanueli, ametubariki, Emanueli ametubariki.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina ni Esther Osodo na leo hii Yesu ni nuru ya maisha yangu. Amen. Somo letu la kwanza linaenda kwa kitabu ya Zaburi, Zaburi 80 mlango wa kwanza mpaka wa 9. Nitasoma kwa nguvu za Mwenyezi Mungu. Mstari wa kwanza. Wewe uchungaye Israeli usikie. Wewe umwongozaye Yusufu kama kundi. Wewe uketie juu ya makerubi utoe nuru. Mstari wa pili. Mbele ya Efraimu na Benyamini na Manase, uziamshe nguvu zako uje utuokoe. Mstari wa tatu. E Mungu uturudishe, uangazishe uso wako nasi tutaokoka. Mstari wa 4. E Bwana Mungu wa majeshi, hata lini utayaghadhabikia maombi ya watu wako? Mstari wa 5. Umewalisha mkate wa machozi, umewanywesha machozi kwa kipimo kikuu. Mstari wa 6. Unatufanya sababu ya ugomvi kwa jirani zetu, na adui zetu wanacheka wao kwa wao. Mstari wa 7. E Mungu wa majeshi uturudishe, uangazishe uso wako nasi tutaokoka. Mstari wa 8.
Ulileta mzabibu kutoka Misri, ukawafukuza mataifa, ukaupanda. Mstari wa 9 na wa mwisho, ulitengeneza nafasi mbele yake, nao ukatia mizizi sana, ukaijaza nchi. Mungu awabariki. Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, ulivyokuwa mwanzo, ulivyo sasa, hata milele. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Karibuni kwa ibada. Tutapata somo letu la kwanza katika kitabu cha Ufunuo wa Yohana mlango
Tukae, tukae.
wa kwanza mstari wa kwanza hadi wa 5. Ufunuo wa Yohana mlango wa kwanza mstari wa kwanza hadi wa 5. Tasoma. Ufunuo wa Yesu Kristo uliopewa na Mungu awaonyeshe watu watumwa wake mambo ambayo kwamba hayana budi kuwako upesi. Naye akatuma kwa mkono wa malaika akamwonyesha mtumwa wake Yohana aliyelishuhudia neno la Mungu na ushuhuda wa Yesu Kristo, yaani mambo yote aliyoyaona. Heri asomaye na wao wayasikie maneno ya unabii huu na ya kushika yaliyoandikwa humo, kwa maana wakati huu karibu. Yohana kwa yule makanisa saba yaliyoko Asia, neema na iwe kwenu na amani zitokazo kwake yeye aliyeko na aliyekuwako na atakayekuja, na zitakazo kwa roho saba walioko mbele ya kiti chake cha enzi. 5. Tena sitokazo kwa Yesu Kristo, shahidi aliye mwaminifu, mzaliwa wa kwanza wa waliokufa na mkuu wa wafalme wa dunia. Yeye atupendaye na kutuosha dhambi zetu katika damu yake. Hilo ndilo neno la Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Kabla tutaendelea, tungesimama tupate pambio mbili tatu, alafu tuendelee. Praise and worship, karibuni.
Bwana Yesu asifiwe. Praise the Lord. Waimbaji wengine wako wapi? Mama Gloria, karibu.
Bwana washangaza, Bwana washangaza, mambo yako si ya kawaida.
Bwana washangaza, Bwana washangaza, mambo yako si ya kawaida.
Bwana washangaza, Bwana washangaza, mambo yako si ya kawaida.
Bwana washangaza, Bwana washangaza, mambo yako si ya kawaida.
Mambo yako Bwana
Si ya kawaida, mambo yako si ya kawaida.
Oh, mambo yako Bwana
Si ya kawaida, mambo yako si ya kawaida.
Ainuliwe Bwana, ainuliwe Bwana, Mungu mwenye uwezo, ainuliwe Bwana.
Ainuliwe Bwana,
Ainuliwe Bwana, Mungu mwenye uwezo,
ainuliwe Bwana.
Ainuliwe Bwana, ainuliwe Bwana, Mungu mwenye uwezo, ainuliwe Bwana.
Ainuliwe Bwana,
Ainuliwe Bwana, Mungu mwenye uwezo,
ainuliwe Bwana,
Mungu mwenye uwezo,
Mwenye uwezo, ainuliwe Bwana. Nitatangaza neno lake Bwana kwa mataifa mbalimbali. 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 Ona watoto waimbe na kumsifu Bwana. Na watoto waimbe na kumsifu Bwana. Na wamama waimbe na kumsifu Bwana. Ona wamama waimbe na kumsifu Bwana. Na vijana waimbe na kumsifu Bwana. Ona vijana waimbe na kumsifu Bwana. Nitahubiri injili yake Bwana kwa mataifa mbalimbali. Neno lake Bwana kwa mataifa mbalimbali. Nitahubiri injili yake Bwana kwa mataifa mbalimbali. Nitahubiri neno lake Bwana kwa mataifa mbalimbali. Ona wazee waimbe na kumsifu Bwana. Ona wazee waimbe na kumsifu Bwana. Sisi sote tuimbe na kumsifu Bwana. Oh, sisi sote tuimbe na kumsifu Bwana. Sisi sote tuimbe na kumsifu Bwana. Oh, sisi sote tuimbe na kumsifu Bwana. Amen.
Kae. Bwana Yesu asifiwe. Katika ukurasa wa 9 tutapata wimbo wa furaha. Nitapita milango ya hekalu lake kwa shukrani, naingia nywani mwake kwa kusifu. Nitasema hii ndiyo siku Bwana aliyoifanya. Nitafurahi kwa kuwa amenipa furaha. Amenifurahisha, amenifurahisha. Nitashangilia kwa kuwa amenipa furaha. Amenifurahisha, amenifurahisha. Nitashangilia kwa kuwa amenipa furaha. Wimbo wa ushindi, Zaburi hiyo ya 95. Sote tuseme, njooni
Naomba tusimame.
njooni tumwambie Mwenyezi Mungu, tumshangilie mwamba wa wokovu wetu, twende mbele yake na shukrani. Tumshangilie kwa nyimbo za sifa. Maana Mwenyezi Mungu ni Mungu mkuu, yeye ni mfalme mkuu juu ya miungu yote. Vilindi vyote vya dunia viko mikononi mwake, milele na milima ni vyake, bahari ni yake, ndiye aliyeifanya. Kwa mikono yake aliumba nchi kavu. Njooni tusujudu na kumwabudu, tumpigie magoti Mwenyezi Mungu muumba wetu. Maana yeye ni Mungu wetu, nasi ni watu wa kundi lake na kondoo wake anaowachunga. Laiti leo mngesikiliza sauti yake, na iwaja kuhukumu dunia. Msiwe wakaidi kama kule Meriba, kama walivyokuwa kule jangwani. Wazee wenu waliponijaribu na kunipima, ingawa walikuwa wameona mambo niliyowatendea. Kwa miaka 40 nilichukizwa nao, nikasema, heri kweli hao walio Wajui chuo chake wala lile neno lake.
Watoto wadogo
Na waje kwangu. Bwana Yesu asifiwe. Haya, watoto wetu karibuni tuseme memory verse yetu.
Proverbs verse 3, it says, commit to the Lord whatever you are doing, and the plant shall seed.
Very good. Pigie makofi.
Genesis chapter 1 verse 6, it says, commit to the Lord whatever you are doing and plant the seed.
Amen.
Praise God. Praise God, Mom. I have a verse from the book of Psalms 23 verse 1. It says, the Lord is my shepherd, I shall not want.
Amen. Ingine. Tuseme memory verse zetu kutoka A mpaka I. A.
Ask and given to you.
A.
Seek.
Tufuate picha, eh? Tuanze vizuri. A.
Ask and given to you. Seek and you find.
B.
Be kind to one another.
B.
Be kind to one another.
C.
Cast your burdens, come to Jesus, for he cares for you.
D.
Do not be afraid about anything.
D.
Do not be afraid about anything.
E.
Every good gift comes from above.
Again, E.
Every good gift comes from above.
F. 4.
It is by grace you have been saved through faith.
Aha, G. God.
God is our refuge and strength.
G.
God is our refuge and strength.
E.
Because I am fearfully and wonderfully made.
Bwana Yesu asifiwe. Mungu wetu ni wa ajabu.
Mungu wetu ni wa ajabu, Mungu wetu ni wa ajabu, Mungu wetu ni wa ajabu.
Mungu wetu ni wa ajabu.
Mungu wetu ni wa ajabu, Mungu wetu ni wa ajabu, Mungu wetu ni wa ajabu.
Kanitoa wapi, kaniweka wapi?
Kanitoa chini, kaniweka kati, kanitoa kati, kaniweka juu. Mungu wetu ni wa ajabu.
Kanitoa wapi, kaniweka wapi?
Kanitoa chini, kaniweka kati, kanitoa kati, kaniweka juu. Mungu wetu ni wa ajabu.
Oh, Mungu wetu ni wa ushindi.
Mungu wetu ni wa ushindi, Mungu wetu ni wa ushindi, Mungu wetu ni wa ushindi.
Oh, Mungu wetu ni wa ushindi.
Mungu wetu ni wa ushindi, Mungu wetu ni wa ushindi, Mungu wetu ni wa ushindi.
Kanitoa wapi, kaniweka wapi?
Kanitoa chini, kaniweka kati, kanitoa kati, kaniweka juu. Mungu wetu ni wa ajabu.
Kanitoa wapi, kaniweka wapi?
Kanitoa chini, kaniweka kati, kanitoa kati, kaniweka juu. Mungu wetu ni wa ajabu.
Oh, Mungu wetu ni wa baraka.
Mungu wetu ni wa baraka, Mungu wetu ni wa baraka, Mungu wetu ni wa baraka.
Oh, Mungu wetu ni wa baraka.
Mungu wetu ni wa baraka, Mungu wetu ni wa baraka, Mungu wetu ni wa baraka.
Kanitoa wapi, kaniweka wapi?
Kanitoa chini, kaniweka kati, kanitoa kati, kaniweka juu. Mungu wetu ni wa ajabu.
Kanitoa wapi, kaniweka wapi?
Kanitoa chini, kaniweka kati, kanitoa kati, kaniweka juu. Mungu wetu ni wa ajabu.
Asante mchungaji, tuombee watoto. Angalie kule mbele.
Tuombeni wa Kristo jinsi tulivyo. Bwana Yesu, wewe ni kipenzi cha watoto, ndio maana ukasema wacheni watoto wadogo waje kwangu, kwa kuwa ufalme wa mbinguni ni wa kwako. Hivyo Bwana, tazama mbele ya madhabahu haya katika nyumba yako ya ibada, tumekuja mbele zako Mungu pamoja na watoto wetu, Mungu wetu, kuja kukuabudu na Mungu wetu tena kukushukuru kwa Zaidi Baba, kwa sababu Mungu ya watoto ambao Mungu uliotupatia wewe, e Mungu, tunachoomba ni Mungu uliye juu mbinguni Bwana, uendelee Mungu kusimama na watoto hawa. Tazama changamoto wanazozipitia, changamoto za dunia ambazo zimejaa tele, attacks Baba za kila aina. Tunaomba Mungu uliye juu mbinguni, wacha ulinzi wako wa kiungu uwe pamoja nao Mungu. Bwana, uendelee kuwakuza wewe na katika patani yako Yesu, ili Mungu wakuwe ni watu ambao Bwana watakuwa kimwili, watakuwa Baba katika wisdom, na tena watakuwa Mungu akikupendeza wewe Mungu tena na ulimwengu wote. Hivyo tunaombea baraka Mungu watoto hawa waweze kuwa ni watoto wazuri, watoto wa baraka ndani ya nyumba yako hii Bwana. Wawe ni watoto wa baraka Mungu katika familia, wawe ni watoto wa baraka hata katika maeneo Mungu anaokaa, wawe ni watoto wa baraka Baba katika taifa letu hili Bwana, waweze kuitwa wabarikiwa na Mungu wa mbinguni, tutakushukuru Bwana. Hivyo kwa sababu tena ya walimu wanaosimama nao Mungu katika huduma hii iliyo na changamoto tele, huduma Baba isiyopendwa na wengi na inayodharauliwa na wengi. E Mungu, simama na walimu hawa, endelea kuwatia nguvu, endelea Mungu kuwawezesha, kuwapatia hekima, akili, maarifa na ujuzi na elimu ya kiungu Bwana, na tena ukiwapatia na uvumilivu Mungu utokao kwako juu mbinguni. Wabariki na wazazi wao tena Mungu wetu, mahali kokote waliko Bwana, wakumbuke katika njia ya kipekee. Kwa Kristo Yesu tumeomba na kuamini, amen.
Kina mama, karibuni, ni siku yetu, karibuni wamama wote.
Hii wiki ilikuwa ni siku ya Talanta Wiki ya wamama. Tunamshukuru Mungu maana tumetembea vizuri kufikia kilele yetu ya leo. Mama leo hajapika chai peke yake, amepika kitu kidogo ambao tunaomba tusiondoke.
Siungoje kwanza tusikie kwanza.
Hawa mama leo wamejiandaa vilivyo, ameongeza sufuria nyingine. Bwana Yesu asifiwe. So tukitoka hapa tutaketi pamoja tusherekee siku ya leo. Bwana Yesu asifiwe. Haya, wababa karibuni.
Wanaume karibuni, sio wababa. Wanaume karibuni. Kama wewe ni mwanamume vaa trouser njoo. Ndiyo dhamana Yesu wangu hunipa furaha za mbingu, mrithi wa wokovu wake, nimezawa kwa roho yake. Habari njema raha yangu, Yesu ndiye Mwokozi wangu. Habari njema raha yangu, Yesu ndiye Mwokozi wangu. Kumsalimu moyo wangu, maana namuona raha yangu
Weka mbele. Keti vizuri.
aliletea malaika wananilinda kaokoka.
Lakini keti. Properly, sit properly. Please sit down. Angalia mbele. Ama nikutoe nje.
Habari njema raha yangu,
Ingia ndani. Ingia ndani.
Yesu ndiye Mwokozi wangu.
Ingia ndani, ingia ndani wewe. Ingia ndani. Ingia ndani. Wacha mchezo. Ingia ndani. Ingia ndani, ingia ndani. Nimekuja kanisani, nimekuja kucheza. Ingia ndani haraka. Ingia ndani. Unafanya nini nje hapa?
Yesu ndiye Mwokozi wangu.
Ingia ndani, ingia ndani.
Kinyume nashukuru, mchana kutwa kuja kwangu, usiku kucha kuna nuru, Mwokozi wangu mimi huru. Habari njema raha yangu, Yesu ndiye Mwokozi wangu. Habari njema raha yangu, Yesu ndiye Ni njema, habari njema, raha yangu. Yesu ndiye Mwokozi wangu. Habari njema, raha yangu. Yesu ndiye Mwokozi wangu. Tumpigie makofi.
Asante Elsa.
Asifiwe. Praise the Lord. This is a talent week ya wamama na najua sote tumepatiwa talanta na Mungu. So me my talent huwa nafurahia vile Mungu amenipatia talanta ya kuimba. Nitawaimbia wimbo mbili tu, najua mtafurahia. Amen. Nitaanza na ya Kizungu alafu niende kwa ya Kiswahili. Amen. Ni ka chorus tu kadogo, lakini iko na message ambayo sisi wote ni kitu ambayo tunafaa tushukuru Mungu kwa yale yote ambaye ametufanyia. Amen. So hii ya Kizungu inaenda hivi. There's a roof, there's a roof up above me and a good place to sleep. There's food on my table and shoes on my feet. You gave me a love, Lord, and a fine family. And I thank you, Lord, for your blessings on me. There's a roof up above me and a good place to sleep. There's food on my table and shoes on my feet. You gave me a love, Lord, and a fine family. I thank you, Lord, for your blessings on me. I thank you, Lord, for your blessings on me. Amen. Haya, ya pili inaenda hivi, najua mtanisaidia. Siku za Bwana ni nyakati hizi, wenye imani wamewekwa kati, imani yao ijaribiwe. E Bwana, naomba unisaidie, vumilia roho yangu, majaribu ni kama moto yanayochoma imani yangu. E Bwana, naomba unisaidie. Siku za Bwana ni nyakati hizi, wenye imani wamewekwa kando, imani yao ijaribiwe. E Bwana, naomba unisaidie, vumilia roho yangu, majaribu ni kama moto yanayochoma imani yangu. E Bwana, naomba unisaidie, ondoka shetani, hapana sitaki, ndani yangu iwe salama. Yesu nifiche nisionekane. E Bwana, naomba unisaidie, ondoka shetani, hapana sitaki, ndani yangu iwe salama. Yesu nifiche nisionekane. E Bwana, naomba unisaidie, vumilia roho yangu, majaribu ni kama moto yanayochoma imani yangu. E Bwana, naomba unisaidie, vumilia roho
Iwe mimi nampenda Yesu. Kwa majina naitwa Sara Keo. Hii wiki imekuwa wiki ya talanta ya wamama. Wamama wamekuwa hii wiki wakikuja hapa kanisani kuanzia Monday hadi leo hii tunamaliza hii talanta yetu. Wacha tupate matangazo yetu. Confirmation classes zinaendelea pale SK Bangladesh kila Tuesday saa 11 na Sunday baada ya ibada. Kutakuwa na semina ya Dinari PCC Leaders tarehe 12 mwezi huu mwaka huu. Walio katika LCC wanatakiwa pia kufika hapo kwa semina. Baada ya ibada, wale waliochaguliwa kwa kamati ya harambee watabaki nyuma na pia viongozi wa kina mama pia. Bishop atakuja Bangladesh SK tarehe 27 mwezi huu mwaka huu. Ninyi wote mmealikwa huko. Alafu ya mwisho tutakuwa na ushirika. Nani atapenda kuchukua ushirika? Ushirika ya Saturday. Ushirika wetu wa Saturday utaenda kwa nani? Nani ameguswa? Tumtembelee. Haya, kama kuna mwenye ameguswa, mimi nimeguswa hapa na wakaribisha. Haya, tunakaribisha mgeni ambaye ametutembelea siku yetu ya leo hapa. Tunamkaribisha tumjue. Tunawakaribisha hapa mbele.
Ndio. Bwana asifiwe. God is good and all the time. Hamjambo. Habari ya kwa Punda. Mimi nimefurahi sana kuwa hapa na hapa nimekuja kwa mara ya kwanza. Sijawahi tembea huku, lakini kumbe ukiwa na marafiki sehemu tofauti tofauti utajua kila mahali. Leo nimetembelea hapa na familia yangu, baadhi ya familia yangu ambao niko nao hapa. Maybe nianze kabla niseme majina yangu, nianze na acha nimpe microphone mwenyewe ajiintroduce kidogo kabla nimalizie.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina ni Pauline Nyambu na nimekuja kushiriki na nyinyi mara ya kwanza. Nimekuja na familia, wazazi wangu. Mimi ni mtoto wa pili. Nashukuru nimekuja kushiriki na nyinyi wote. Mbarikiwe.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Jessie Onyambo na nimekuja kushiriki na nyinyi kwa mara ya kwanza.
Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe Mwokozi. Kwa majina ni Julia Nyambo. Nimekuja hapa sote familia yangu kushiriki na nyinyi mara ya kwanza. Sisi ni washirika wa ACK St. Mark na tumefurahi kufika hapa, na pia tumefurahi kupata mchungaji wetu pia yuko mahali hapa. Bwana Yesu asifiwe. Mbarikiwe sana.
Asante sana. Nafikiri pia nimefurahi kwa sababu nimesikia ni wiki ya kina mama na nimekuja leo naona kuna mengine tayari hapo tutakuwa tuna enjoy kwa ministry. Kwa hivyo nafikiri tumekuja kwa bahati ama tumekuja kwa baraka zaidi, maana tumepata chakula. Na yule bwana aliyenialika hapa ni Bwana Matthew ambaye ni jirani yangu pale, amenihimiza sana Kama inawezekana tuwe tukishiriki pamoja. Kwa hivyo tuombe Mungu atatusaidia, najua tutakuwa wakati mwingi tuko pamoja. Kwa majina naitwa Kenneth Nyambu, nashiriki Mikindani St. Mark's. Kwa hivyo kwa sababu yote kote kote ni huduma, hii kule ama huku ama tukiwa huku, yote bado ni huduma moja. Kwa hivyo tumeshukuru sana kwa kutukaribisha na Mungu awabariki sana.
Bwana asifiwe. Asifiwe tena. Kwa majina naitwa Diana Kwamboka. Mtoto wangu anasoma hii shule.
Asante Yesu. Aya, wageni wetu tumewakaribisha hapa kanisa yetu ya ACK kwa Punda. Hiyo ndio mwisho wa tangazo yetu. Mbarikiwe.
Bwana Yesu asifiwe. Tutapata wimbo wetu wa 336 ya kukaribisha mhubiri wetu wa leo. 336.